Bana, kuna siku moja hiyo ambayo naweza nikazungumzia ni ya maisha yetu sisi wanafamilia. Sisi tulikuwa Kigoma, umeona bwana. Tulikaa Kigoma kule miaka 9. Baada ya kukaa miaka 9, baba yetu mzazi alikuja mjini Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta maisha. Kwa hiyo alikuja kwa ajili ya kutafuta maisha, akapambana, akapata kazi, akatumia sisi nauli, tukatoka Kigoma, tukaja mpaka huku Dar es Salaam kwa ajili ya kuishi naye. Kweli tuliishi na wengine tukaanza shule. Mwisho wa siku mzazi wetu hakufanikiwa kuendelea na ile kazi, alifukuzwa yani alisimamishwa, mwisho wa siku akafukuzwa kazi. Kwa hiyo maisha yalikuwa magumu baada ya yeye kufukuzwa kazi au kusimamishwa kazi, sababu ilikuwa ni muda mrefu, ulipita muda mrefu sana. Kwa sasa ikabidi sisi kama wanafamilia wanaye tupambane ili kuweza kumsaidia mzazi wetu na tuweze kuisaidia familia yetu. Sasa na umri wetu sisi ulikuwa ni mdogo. Ina maana umri ule kwenda kuajiriwa kwenye maofisi ya watu, labda uende site, labda si uende kwenye biashara ya mtu, inakuwa ni vigumu kwa sababu miaka yako ni midogo na umri ni mdogo. Kwa sababu hata hiyo site yenyewe wanachukua mtu kuanzia miaka 18, au kama hujana miaka 18 una mwili mkubwa, nini ukionekana misuli yako imekomaa ndio unaweza kupata kazi. Umeona bwana? Kweli tulipambana sana, tukaangalia biashara au kazi ambayo ni rahisi sisi kuifanya ni kujiajiri wenyewe. Tunajiajiri vipi sisi? Ilibidi tuanze kwa kuchukua makopo, umeona machupa au kinywa maji ukitupa sisi tunaokota kama kunguru yani. Umeona bwana? Tulifanya kazi hiyo kweli tulikuwa tunapata pesa, lakini ilikuwa ni ndogo, lakini bora kidogo kuliko kukosa kabisa. Tukipata pesa tunapeleka nyumbani, familia wanatumia. Ina maana pesa yako kama unaipata leo unapeleka nyumbani, kesho hamna tena, inabidi uende tena. Ilikuwa kama ile kazi ndio ilikuwa kama kazi, yani ni kama shule, lazima uende kila siku. Unajua kuna kazi mtu anaweza kufanya ukapata kiasi ukawa umetulia hata siku mbili zidewaka dewaka, lakini ile ni kila siku lazima uamke. Sasa katika kupambana vile, bila kusahau tulikuwa tunapoteza yani elimu yetu, tulikuwa tunajisahau kwa sababu tukishatoka pale kupambana, nilikuwa na washikaji zangu wawili na mimi mwenyewe watatu, hao ndio walitupeleka kwenye kazi hiyo. Sababu kuna mmoja alikuwa mkubwa mkubwa kidogo atuzidi. Yeye ndo alikuwa kama kiongozi wetu, anatupeleka pale, tunaenda tunachukua pale, tunapeleka Biafra pale tunauza. Tunatembea sana sehemu za mabaa, sababu mabaa ndo wanakunywa kunywa sana maji nini, unajua vile mahoteli haya nini. Ukija huko nyuma kwenye madustbin haya unakuta machupa yamekaa kibao yani ya maji nini, tunachukua makopo nini, maisha yanaendelea. Shule tena ikawa ni ngumu kwenda kutokana na tulipokuwa tukienda shule tulikuwa tunachoka kwa sababu ile kazi tukitoka shule saa 8 tunaenda kubadilisha nguo, kubadilisha uniform, tunaanza kuchukua, kila mtu anachukua kiroba chake tena tunaanza kutembea, tunatembea sasa ile kutembea mwisho wa siku mpaka tunafunga pale inakuwa ni saa 12 ndio tunaenda tunapima pale, tunapata hela yetu, tunaondoka. Saa 12 kurudi tena hapa nyumbani moja mbili tatu na kazi za nyumbani bado hujafanya, kwa muda unakuwa umechoka sana. Kwa asubuhi kuamka inakuwa ni uongo. Ukiforce saa unakwenda inakuwa saa 1, saa 2, umeona inakuwa yani unaambulia fimbo tu. Kila siku unachelewa, kila siku unachelewa, lakini huwezi kutoa ile sababu inayokuchelewesha kwa sababu tupo watu tofauti, afu huwezi kusema si wewe mimi si nenda, hiyo sababu inaonekana mwalimu haijui. Umeona bwana? Kweli kuna siku moja hiyo sasa katika pita pita zetu tumechukua mzigo nini, tumeokota makopo yetu vizuri, tumetoka pale tukawa tumeenda sehemu moja ya Mkwajuni, ndio tulikuwa tunaenda kupima pale, tunapima yale machupa pale, tunapata pesa, tunarudi nyumbani. Umeona bwana? Sasa tukachukua machupa pale tunaenda kupima pale, jamaa alikuwa tayari kashafunga, ilikuwa ni saa 12 kama na nusu, inaenda kwenye saa 1. Mwambia jamaa sasa mimi nishafunga, mimi mzani yenyewe nishaweka ndani, siwezi tena kufungua. Tukambembeleza sana kwa sababu tulikuwa hatuna kitu. Bembeleza sana, bembeleza sana, sasa mimi siwezi kufungua hapa, mimi tayari nishafunga. Kama vipi nyinyi tafuteni sehemu kaeke mzigo hata kwenu kesho mje nao. Akati sisi inabidi tuuze pale kesho tuamke tupambane tupate mzigo mwingine. Tukaona sio kweli, kuna sehemu nyingine mwanangu ananiambia kuna sehemu nyingine wanapima pale wanauza machupa. Kama basi tuende bisa tuende tunawahi sasa. Maana ilikuwa inaelekea saa 1 saa kiza kinaingia, sababu pale mwisho ni saa 12. Umeona? Kuwahi kule tulivyoenda tukakuta napo pamefungwa. Tukaona hapa tunafanyaje sasa, sehemu zote zimefungwa hizi. Ambia mwanangu bana, kama vipi turudishe tu mzigo nyumbani. Kesho nao siku tukija kesho tutauza, au tukishauza hapa au asubuhi tunaenda kutafuta mwingine. Hata hapo masuala ya shule tulikuwa tushasahau hapo. Tuna base kwenye pesa, unajua? Kweli tumeenda pale jamaa anasema bwana kama vipi pelekeni mzigo wenu nyumbani. Tukawa tunaondoka. Sasa lazima tupite njia za shortcut sababu kuna Bonde moja pale kama wanapaita Florida pale, watu wa Kinondoni wanaweza wakawa wanapajua. Kuna kama kuna miti miti, yani sehemu fulani ambapo kama ilo, yani sehemu imesuswa yani. Kwa sababu mafuriko yanajaaga, miti inaota pasipokuwa na mpangilio wote pale bwana, ndo tunapita pale kidogo, mimi nywele zangu zikawa zimenisisimka, yani unajua kama kuna kitu kibaya. Nikamwambia mshikaji wangu, mbona mimi sielewi, na kama kuna kitu kibaya, naangalia nyuma pia sana, yani kama ni kitu kinakuja kinakimbia kwa kasi, yani unajua kinatufuata. Ndo namwambia mshikaji wangu, angalia nyuma, mbona kama sielewi hapa, naona kama yani kitu cha ajabu ajabu. Naye anaangalia ile kuangalia, mimi hajanijibu, yeye ndo wa kwanza. Anakimbia, anakimbia na mimi anakimbia. Tukaona sasa tukimbia kwa pamoja itakuwa ni mbaya, kwa sababu huwezi jua unavyokimbia kwa pamoja, sababu 1 2 3, na maana uko nyuma wa mwisho sasa ndo lazima akamatwe. Sasa naye kila mtu hataki kukaa nyuma, na maana hapo tunakimbia tunavutana. Unajua hata kwenye kuokoa roho yako, kila mtu anataka roho yake ndo awe akahadisie kama mwenzie kapata matatizo, kwa hiyo mnavutana. Sasa tukaona sio kweli. Mimi nikapita njia yangu, mshikaji wangu akapita njia yake, na kuna mwingine akapita njia yake, tukakimbia tukapotezana. Nikakimbia, kuna sehemu nikafika nikakuta kuna kibanda, yani nyumba. Kuna nyumba pale, kuna familia inaishi. Pupu, nikafika nikaingia mpaka ndani kwenye ile nyumba. Sasa wale nilipokuta kwenye ile nyumba, katika kipindi naingia, yule mwenye nyumba akajua mwizi, anaita mwizi, mwizi, anaita mwizi. Nikamwambia mimi sio mwizi, ni mtu mzima kidogo, mimi sio mwizi. Huyu mwizi, mikelele. Sasa kwa kipindi kile kujielezea mpaka wale wa kufahamu kama yeye sio mwizi inakuwa ni, yani ni vigumu, kwa sababu mimi naongea kuna hema, nilipotoka nimekimbia, umeona hicho kiroba chenyewe cha mikopo sijui nimekiachia sehemu gani, umeona bwana. Sasa tumekimbia ndio tumefika kwenye nyumba, ndio nimefika kwenye nyumba. Kuingia ndani, wale wanataharuki, kwa nini kaingia ndani, hajapiga hodi, kafanyaje vurugu, ana hema, anatoka jasho. Ndio kuna mzee mmoja pale akawaambia, bwana tumsikilize kwanza, kuna kitu gani kimemkuta? Ndo ananiambia vipi? Nikamwambia sisi bwana tumetoka hapa Magomeni, tulikuwa tunaenda kuuza machupa, tukaja kuuza wapi? Tumekuja kuuza Mkwajuni hapo, tumekuja kuuza machupa. Sema jamaa sasa ananunua zile bidhaa amefunga. Kwa hiyo ilibidi tupite shortcut hapa tuje tuyaeke, kesho tuje tuyauze. Sasa katika shortcut ambayo tumepita hii tumekutana na vitu vibaya, yani kuna kitu kama kilikuwa kina yani kama kuna kitu kinatuataki, unajua eh? Yani tu tumeona upepo mkali afu angalia nyuma naona kama kuna mtu anatukimbiza. Da, yule mzee kumbe maeneo yale anayajua, akasema da, maeneo hayo mimi najua ni mabaya sana kwa muda huo mlopita. Kwa hiyo msije mkarudia mkapita tena. Kwa hiyo kama vipi kijana, pumzika hapa. Kesho utaenda. Kesho utaendelea na safari zako. Mimi kwa uoga nikamwambia siwezi kupumzika hapa kwa sababu mimi inabidi mimi niondoke tu, kama mnaweza nisindikizeni mpaka nyumbani mimi niende. Umeona bwana. Kweli mzee pale akatoka akanisindikiza, mimi nikaondoka zangu.